Mapungufu makubwa ambayo yamejitokeza katika chaguzi hizi za hivi karibuni ni kama yafuatayo. Mosi, polisi kutumia mabavu kukamata viongozi wa ACT Wazalendo, na tukio hili limefanyika hasa katika halmashauri ya Kigoma Ujiji kwenye kata ya Kasingirima. Viongozi wetu waliokamatwa kwa kosa la kuzuia kura feki zisitumbukizwe kwenye masanduku ya kura ni Abdul Nondo, ambaye ni mwenyekiti wetu wa ngome ya vijana taifa, Karama Kaila, mjumbe wa kamati kuu ya chama, Alhaji Selemani Simba, mwenyekiti wa ngome ya wazee mkoa wa Kigoma, ndugu Alumbula Khalid aliyekuwa mgombea udiwani kata ya Kasingirima, na wanachama wetu wawili ndugu Ntakije Ntanena na Hamisi Mzungu. Lakini jambo la pili ambalo limejitokeza kwa uwazi ni Tume ya Taifa ya Uchaguzi kugawa karatasi za kupigia kura kwa makada wa CCM ili wazitumbukize kwenye masanduku ya kura. Hili limefanyika kwenye kata zote zilizorudia uchaguzi. Jitihada za viongozi wa ACT Wazalendo kuripoti swala hilo kwa maafisa wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi halikusaidia kitu, kwani hakuna hatua yoyote ambayo ilichukuliwa. Pia viongozi waliojaribu kuwadhibiti makada wa CCM wasitumbukize kura kwenye masanduku ya kura walidhibitiwa na jeshi la polisi. Katika tukio ambalo nimelishuhudia kule Nanyumbu ambako mimi nilikuwepo siku ya uchaguzi, katibu wetu wa mkoa wa Mtwara ambaye alishuhudia mhalifu aliyekuwa na karatasi za kura anakwenda kutumbukiza kwenye sanduku la kura, lakini wakati huo msimamizi msaidizi wa uchaguzi ndugu Njaro akiwa anaongea na wakala wetu, kitendo ambacho kilikuwa ni kama kumlaghai asione kinachoendelea. Aliporipoti mbele ya vyombo vya dola kwamba ni principal witness, ni shahidi aliyeona kitendo kilichotokea na kwamba anaweza kuthibitisha, polisi wakamkamata kumhoji kwamba aliwezaje kuona wakati yeye haruhusiwi kuja kwenye kituo cha kupigia kura. Jitokeza kata ya Kabwe ambapo katibu wa chama mkoa ndugu Januari ya Msebo alitekwa na vikundi vya vijana wa CCM. Vile vile mgombea udiwani wa kata ya Bukumbi ndugu Pauline Richard Maila alitekwa, kuteswa na kuporwa fedha taslimu shilingi 350,000 na kisha kwenda kutupwa katika milima ya Bukumbi. Wasimamizi wa uchaguzi kubadilisha matokeo kwa kuongeza au kubadili namba kwenye fomu zote za matokeo. Hili limefanyika kwenye kata ya Kabwe, jimbo la Nkasi Kaskazini. Na hapa kilichofanywa na wasimamizi ni kuweka matokeo sahihi kwenye fomu za kurekodia matokeo, kisha wakawaomba mawakala wasaini. Mawakala baada ya kusaini, wakati wanatakiwa wakatiwe hizo fomu ili wapewe, wakawa wanaongeza namba. Kwa mfano, tunayo kituo kimoja ambapo CCM walikuwa wamepata kura 45 na ACT Wazalendo wamepata kura 47, wakaongeza moja nyuma ya 45 na kuwa 145. Na walipotakiwa wabandike hayo matokeo wakasema hawana gundi ya kubandikia. Kwa hiyo ni hujuma ambazo zimefanywa kwa kushiriki moja kwa moja tume ya uchaguzi. Wapiga kura zaidi ya 200 wenye vitambulisho halali vya kupigia kura wamenyimwa haki yao ya kupiga kura kwa sababu wamekuta majina yao hayamo kwenye daftari la kudumu la kupiga kura. Hii imefanyika kwenye kata ya Chipuputa na hii nimekwenda kuwitness mwenyewe kwa sababu nilikuwepo na nimekuwa na wapiga kura nikizunguka nao na nimekutana na msimamizi wa uchaguzi kumhoji imekuwaje matokeo, na kilichotokea kule, majina yote ambayo yana initials kwenye kata nzima, yani majina ambayo yana initials pamoja na kwamba yana namba za kupigia kura hayakubandikwa kwenye kituo chochote, na yakafanyika zaidi kwenye kijiji cha Naguluvi, mahali ambapo mgombea wetu alikuwa ni nyumbani kwao, lakini mahali ambapo kuna wapiga kura wengi na wengi walikuwa wanaunga mkono ACT Wazalendo. Mimi nilikwenda kufunga kampeni pale siku moja kabla CCM walikuwa wamefanya mkutano wao pale ukiwa na mahudhurio madogo sana na wakitisha watu wasiende, lakini siku niliyokwenda tumekuwa na mahudhurio mara tano ya wale ambao CCM walikuwa wamekuja. What they did ni kupunguza idadi ya wapiga kura zaidi ya 200 kwenye lile eneo wasiende kupiga kura. Lakini jambo la saba lililojitokeza ni idara ya usalama wa taifa kuingilia uchaguzi. Hili limejitokeza na hasa katika kata ya Kasingirima ambao tunazo taarifa ACT Wazalendo kuwa ukamatwaji wa viongozi wetu Kasingirima ulikuwa ni amri iliyotoka kwa watu wa usalama wa taifa, na walitoa amri hii baada ya kuwa vijana wetu wamekuwa imara wakiongozwa na mwenyekiti wetu wa vijana kuhakikisha kwamba hawatoruhusu kura kuingizwa kwenye masanduku na kuwadhibiti na kuzikamata, kwa sababu wao walifanikiwa kuwakamata wale wahalifu wakiwa na Na kura. Sasa ili kudhibiti zoezi la kuingiza kura liendelee, walichofanya ni kuwakamata lile kundi lote la wale viongozi na kwenda kuwaweka ndani, kisha baada ya kutangaza matokeo kuwaachia. Na jambo la nane, wakuu wa wilaya kuingilia mchakato wa uchaguzi, kitu ambacho kimepunguza kwa kiwango fulani idadi ya wapiga kura, hasa vijana ambao walikuwa ndio hasa waliolengwa kwenye zoezi lililoendeshwa na mkuu wa wilaya hii. Lakini jambo la tisa, katika kata zote sehemu kubwa ya wasimamizi wa uchaguzi ni makada wa Chama cha Mapinduzi. ACT Wazalendo tunatoa wito wa mambo yafuatayo kufanyika baada ya haya ambayo tumeeleza. Mosi, kwa vile muundo na utaratibu mpya wa Tume Huru ya Uchaguzi umeshapitishwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunaitaka Tume ya Uchaguzi iliyoko madarakani hivi sasa ijiuzulu mara moja ili kuruhusu mchakato wa usaili na kupatikana tume mpya ya uchaguzi ambayo isimamie hizi chaguzi. Tume hii iliyoko sasa imeshashindwa kabisa kutimiza wajibu wake. ACT Wazalendo tunatoa wito wa mambo yafuatayo kufanyika baada ya haya ambayo tumeeleza. Mosi, kwa vile muundo na utaratibu mpya wa Tume Huru ya Uchaguzi umeshapitishwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunaitaka Tume ya Uchaguzi iliyoko madarakani hivi sasa ijiuzulu mara moja ili kuruhusu mchakato wa usaili na kupatikana tume mpya ya uchaguzi ambayo isimamie hizi chaguzi. Tume hii iliyoko sasa imeshashindwa kabisa kutimiza wajibu wake kwa sababu mara zote imeshindwa kudhibiti wizi wa kura, na kwa sasa yenyewe ndio inashiriki kwenye kufanya hizi kura ziibiwe. Wao ndio wanasambaza fomu, na unashangaa sana fomu za tume za kupigia kura zinakamatwa, tume haistuki na wala haijawahi kuchukua hatua kwa wale wote ambao wanakamatwa, na wala haijawahi kujieleza kwamba fomu hizi inakuwaje wanazipata wapiga kura. Lakini mbaya kuliko yote ni haya matukio sasa inafika mahala watendaji wa tume wanaruhusu hizi kura ziingizwe, na hata pale ambapo mawakala wanasimamia zisiingizwe, wao wamekuwa ni dhidi ya hao mawakala ambao wanataka hizi kura zisiingizwe. Kwa hiyo wakati umefika kwa hii tume sasa kuondoka madarakani, kwa sababu tayari tuna sheria mpya, na sheria hii ni baada ya mjadala wa mapungufu yaliyopo kwenye tume iliyopo sasa, kuacha chaguzi zinazoendelea nchini kusimamiwa na tume ile ile ambayo mapungufu walioyafanya na sasa wanaendelea mpaka leo yanaendelea kutisha wananchi na kuwafanya wakate tamaa kabisa na mfumo wa uchaguzi hapa nchini. Jambo la pili, tunaona ni muda muafaka kwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi hiyo mpya ambayo inapaswa sasa kuundwa kwa mujibu wa sheria mpya ya uchaguzi kuwa na watendaji wake kuanzia taifa mpaka kule chini kabisa, kwa sababu katika mtindo wa sasa ambapo wakurugenzi waliochaguliwa na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wanalipa fadhila kwa mwenyekiti wao kwa kuwateua makada wa Chama cha Mapinduzi wawe ndio wasimamizi wa hizi chaguzi kule chini. Kwa kama tunataka Rais Samia ni mkweli kwenye mahubiri yake ya 4R, ni muhimu sasa kwa haraka ahakikishe mchakato huu wa kubadilisha tume hii ambayo ina mapungufu mengi na kuja kwenye tume ambayo kwa sasa ndio makubaliano ya kitaifa juu ya sheria hizi mpya za uchaguzi na kuwaondosha kabisa makada wa CCM kwenye kusimamia uchaguzi, iweze kufanya kazi kuanzia ngazi ya taifa mpaka kule chini. Lakini jambo la tatu, serikali ya awamu ya sita nchini ya Rais Samia Suluhu Hassan ijipambanue kwa vitendo kwenye kusimamia demokrasia kwa chaguzi hizi za marudio ambazo zinaendelea hivi sasa, zinatoa signal kwamba haijiandai kufanya mabadiliko kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa na pia uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Mtakumbuka tulipokuwa kwenye mkutano mkuu, Rais Samia alimwagiza makamu mwenyekiti wake wa chama ndugu Abdulrahman Kinana aje atueleze kuwa yeye Rais Samia ana dhamira njema na anaamini kuwa hata pale sheria zikiwa nzuri, dhamira njema ina maana kubwa kwenye kutafsiri kile kinachoendelea. Tulishatoa wito kwamba dhamira njema Rais Samia itafsiriwe kwenye sheria ili yeyote yule azingatie hizo sheria badala ya kutegemea tu mtu ambaye anadai kwamba anayo dhamira njema. Lakini pili, tulisema kuwa ni muhimu yafanyike mabadiliko ambayo yatawezesha huu mchakato kutafsirika katika maisha ya kila siku. Kumekuwa na maelezo mengi tangu Rais Samia aingie madarakani yanayotoa hope na mijadala mizuri na vyama vya siasa, lakini kwa kweli kwenye eneo la utekelezaji bado tuko nyuma nyuma sana. Hata yale mambo ambayo yameanza kuchukuliwa hatua bado katika uhalisia kwenye utekelezaji hayaoneshi kuwa tunayo safari nzuri huku mbele, zaidi ya maelezo kwamba iko nia njema. Jambo la nne, utaratibu wa uzalishaji, uhifadhi na usambazaji wa karatasi za kupigia kura unahitaji kuangaliwa upya, ikiwemo kushirikisha vyama vya siasa na wadau wengine kwenye kila hatua.
Yaliyotokea kwenye uchaguzi mkuu mwaka 2020 na chaguzi za marudio yanaonesha wazi ushirikiano baina ya NEC, vyombo vya ulinzi na usalama na Chama cha Mapinduzi katika kuwapatia makada wa CCM karatasi za kupigia kura, lakini pia kuandaa mazingira ya kuwawezesha makada hao kuingiza hizi karatasi kwenye masanduku ya kura. Kwa ni muhimu sasa mchakato mzima wa kuandaa karatasi za kupigia kura uwe unahusisha wadau wengi ili kujiridhisha juu ya umakini wake kwenye usimamizi na namna ambavyo karatasi hizi zinakwenda kutumika na wapiga kura halisi badala ya kugawanywa kama njugu. Lakini jambo la tano ambalo tunatoa wito kufanyika kwa haraka ni mapendekezo yaliyoainishwa na Tume ya Haki Jinai yafanyiwe kazi ili kuifanyia maboresho vyombo vya ulinzi na usalama, hasa jeshi la polisi katika kusimamia haki za wananchi kwa weledi na usawa. Tunafahamu kwamba iliundwa Tume ya Haki Jinai na Rais Samia na imefanya kazi kubwa kuainisha mapungufu yaliyokuwepo yakiwemo mapungufu ya jeshi la polisi. Sasa mapendekezo yote yaliyotolewa ukiondoa kuwa yamewekwa kwenye kumbukumbu na tume hii ambayo ilifanya kazi vizuri, lakini hakuna hatua ambazo zimechukuliwa. Jeshi la polisi bado linafanya kazi kwa utaratibu ule ule, mapungufu ambayo yanaonekana bado yako vile vile. Jambo la sita, uamuzi wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania uliopitishwa tarehe 2 Februari 2024 wa uchaguzi wa serikali za mitaa kusimamiwa na Tume Huru ya Uchaguzi badala ya TAMISEMI uheshimiwe. ACT Wazalendo tunazo taarifa kuwa serikali inajiandaa kubadili uamuzi huo wa Bunge. Hatua hii mosi italidharaulisha Bunge, na tunamuomba Spika wa Bunge asikubali bunge letu kuwekwa mfukoni. Sasa tunajua kuwa CCM ikiwa uchaguzi utakuwa huru na haki, wanayo kazi kubwa ya kufanya kama wanasiasa kuliko kazi ambayo sasa wameiacha kwa vyombo vya dola na kufanywa kwa niaba yao. Kwa hiyo nataka bunge lizingatie jambo hili na lihakikishe kwamba yale ambayo waliamua kwenye bunge ndio yanayokwenda kutafsiri utekelezaji kwenye serikali badala ya kuacha mambo yaende kama yanavyokwenda.